Sasa nimemwalika hapa mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha UDOM, Dr. Leons Mujwahuzi, ili kuweza kuangazia hali ya mambo ambayo inaendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Karibu sana daktari.
Asante sana, asante sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Hebu tuambie, tumeona kwamba CCM wamekuwa na usiri wa kipekee sana tangu kuanza mchakato hasa wa kuchakata majina ya wagombea waliojitokeza Zanzibar 31, baadaye wakaeleza kwamba ni majina matano yamepatikana, lakini hadi leo hakuna ambaye anajua nani yupo kwenye hiyo orodha. Lakini kingine ambacho pia kimeonekana leo ni katibu wa itikadi na uenezi kusema yoyote ambaye atakayesema anavujisha taarifa basi jina lake linaweza likaondolewa kwenye mchakato. Hii ina tafsiri gani?
Kwa chama kikubwa kama CCM ambacho kimeongoza dola kwa muda wa miaka mingi, sisi wa Tanzania au tuseme wananchi wa kawaida tunategemea kuona ukomavu wa chama hicho kwa umri wake ambacho unacho. Sasa kwenye ukomavu viko viashiria vingi ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba chama kimekomaa.
No.
Kitu kimojawapo ni namna chama kinavyoendesha vikao vyake, ni namna kamati za chama zinavyofanya kazi, lakini cha zaidi na zaidi ni namna chama kinavyoweza kutatua mambo yake na kufanya mambo yake ya ndani bila kuingiliwa na kwa usiri. Na kwa hili uliloniambia ni swala ambalo ni zuri kwamba chama kina usiri, chama kinafanya mambo yake hayavuji, na kwa hiyo kinawapa watu imani, kwa sababu ni chama kinachoongoza dola, ni chama kinachoongoza nchi. Inapoonyesha dalili kwamba chama kimekomaa, kwa kweli hata Watanzania wengi wanafurahi kwamba sasa nchi iko katika mikono salama.
Kila mmoja ambaye yupo Dodoma anazungumzia nani atakuwa mgombea urais kwa upande wa CCM kule Zanzibar. Hii sintofahamu hadi leo hii ya kuto hata kuwepo kwa dalili ama kubashiri fulani anaweza akawa anapeperusha bendera.
Aha. Unajua kwa siku au miaka iliyopita mambo kama hayo yalikuwa ni rahisi. Ungeweza kukuta watu wanaanza kusema mitaani. Kwa sisi ambao tumeishi Dodoma tulikuwa tunaweza kushuhudia hata kwenye sehemu tu za kawaida watu wanaanza kusema fulani amepata kura fulani, fulani ameshinda, oh fulani wamekuja na majina yake mfukoni. Sasa kama nilivyotangulia kusema, sasa hivi tuko kwenye kutekeleza malengo ya milenia ambayo yanatekelezwa kwenye mpango wa miaka 25.
25.
Sasa kuna mambo ambayo yameletwa kwamba ili nchi iweze kuendelea inahitaji taasisi zake ziwe zimekomaa. Sasa ninahisi kwamba sasa Tanzania ni Tanzania mpya ambayo inaonyesha taasisi zake zimekomaa, na hata watu ambao wanakuwa kwenye kamati, watu wanakuwa wanafanya maamuzi ya siri, ni watu ambao wameangaliwa kwa umakini, ni watu ambao hawako tayari kuvujisha hizo siri, na kwa hiyo chama kinazidi kukomaa.
Kwa uzoefu wako na ufuatiliaji wako wa mambo ya siasa, majina matano yatajulikana kesho ndani ya halmashauri kuu ya CCM NEC. Unahisi upepo unaweza ukabadilika kwa namna yote baada ya kuwepo usiri mkubwa tangu mchakato wenyewe umeanza?
Kwa sababu kamati zinafanya kazi na kwa sababu kamati ya usalama na maadili ipo inafanya kazi kiasi kwamba hata mambo ya nje sasa tunaweza kusikia mambo yanayoendelea. Tunahisi kwamba upepo unaweza usibadilike kadiri watu wanavyodhani, isipokuwa utabadilika kulingana na matakwa ya chama ambao kina wawakilishi ambao wanawakilisha matamanio ya watu walio wengi. Kwa hiyo tunahisi kwamba kwa mategemeo yetu tulionayo, kama kesho maamuzi yatatolewa, tutapata mgombea ambaye kweli ni mwakilishi wa wananchi.
Hofu kubwa ambayo ilikuwepo tangu majina matano yaliyopatikana na kutokuwekwa bayana, ilielezwa kwamba ingezua makundi mengi kwa sababu walijitokeza watu 31 wakitaka ridhaa ya CCM kupeperusha bendera. Watano hawajajulikana, watajulikana kesho. Wakishajulikana hawa watano, baadaye akajulikana mmoja, CCM haitoweza kupata kile ambacho walikiogopa huko mwanzoni cha makundi.
Kwa muda ambao tunao sasa hivi na kwa hatua ambazo zimeshapitiwa na muda ambao tumeshafikia kwa sasa hivi, dalili zilipashwa kuwa zimeshaonekana. Kwa siku ambazo zimebaki, hatutarajii na wala sitarajii kwamba inaweza ikatokea mpasuko, ila kwa ule uvumilivu uliotokea na hata baada ya kuchagua wale watano, ingeweza kuonyesha dalili hata kabla ya kesho. Lakini kwa muda tulionao sasa hivi, kwa hizi siku mbili tulizonazo, tunahisi kwamba mambo yataendelea vizuri kama Ambavyo tunatarajia.